Mtazamaji karibu, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kijiji cha Kiure kilichopo kata ya Kiranyi katika halmashauri ya Arusha DC wilayani ya Arumeru Arusha. Hapa tumekuja kukuripotia moja ya taarifa ambayo inahusiana na kufukuliwa kwa kaburi ambalo ni la mzee mmoja afahamikaye kama Sangau. Alifariki miaka 3 iliyopita, na eneo hili ambalo tumesimama ni eneo ambalo limeshawekwa wakfu na watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuzika miili ya wapendwa wanaofariki katika eneo hili. Eneo hili ni la moja ya boma lililopo hapa, lakini mmoja wa watu ambao wako katika boma hiyo ni kama aliwazunguka wenzake hivi akataka kuuza eneo hili, na amemuuzia huyo muhusika ambaye ameanza kujenga hapa kwa shilingi milioni 1 kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeelezwa. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimeshangaza, tukio hili la kufukua kaburi limejitokeza siku ya Jumapili, ambapo wanafahamu kwamba siku ya Jumapili hiyo hakuna watu ambao wako maeneo maeneo, kwa sababu wengi wamekwenda makanisani. Lakini baadaye taarifa zikatolewa kwa polisi, walivyokuja hapa wale watu wakalazimika kufukua tena hili kaburi ambalo tuko hapa. Lakini polisi wakawakamata watu watatu wakiwemo mnunuaji pamoja na yule muuzaji. Lakini kikubwa zaidi, wale ndugu ambao ndio wahusika hasa wanasema tukio hili wanalilaani sana, na endapo huenda wangewakuta wale watu wanaofukua kaburi hili, ingekuta sasa hivi tunazungumza mengine. Tumefika hapa, tumezungumza na diwani wa kata hii Bwana Jombi John Seneu, akieleza namna ambavyo utaratibu haukufuatwa kwa sababu halmashauri ya Arusha DC inafuata masuala mazima ya mipango miji, kwa maana kwamba ukijenga lazima uombe kibali kutoka halmashauri ili upewe ridhaa ya kujenga. Lakini tumezungumza na ndugu wa boma wakieleza kwamba tukio hili limewashangaza sana, huku wakilaani kitendo hiki. Lakini eneo hili ambapo tulipo kama unavyoliona ndio ukubwa wa eneo. Kwa hiyo huyu aliyejenga hapa, kushoto ni kwa mtu, kulia ni kwa mtu, lakini kila mahali pamezungukwa na nyumba za watu. Sasa swali la kujiuliza, aliuliziwa hapa, yeye alikuwa atumie barabara ipi kutokea na kuingia?
Mimi ni Lomnyaki, naitwa Ndobire ni Mandoki. Namwa tarehe ilikuwa siku ya Jumapili. Sikumbuki ilikuwa tarehe nani, tarehe ngapi. Nilikuja, tulikuwa tunakuja kwenye kikao cha boma, nikaambiwa na ndugu mmoja anaitwa Peter wa boma kwamba kuna makaburi yanachimbwa. Mwenyekiti wa boma akaniambia kwamba kaburi la baba yenu mdogo linafukuliwa, huna taarifa? Nikamwambia sina taarifa. Nikaja eneo hili baada ya kuniambia yeye kwamba makaburi na kaburi la baba yenu mdogo linachimbwa, nikafika hapa nikakuta kweli watu wanachimba, karibia wanafikia kumfukua mwili wa marehemu. Nikamwambia nani amewambia mchimbe? Wakaniambia kwamba hilo halikuhusu wewe, hilo linatuhusu sisi pamoja na aliyetuzia. Ndipo hapo hapo ndo nikampigia nani balozi wetu, nikamwambia kwamba hiki kitu kinatakiwa kistopishwe kwa sababu hili tukio linalofanyika hapa sisi pasipojua sio sawa. Hapo sasa ndo baada ya hayo sasa ndo wenzangu wakaungana hapa hapo Jumapili hiyo ndo nani akapigiwa ndugu wetu mmoja ambaye anaitwa Kadogo akaja. Baada ya kuja ndipo naye ndo akapiga simu, maaskari wakaja hapo. Walipokuja ndipo ndo kaburi likastopishwa kuendelea kuchimbwa, akasema au maaskari wakasema ifukiwe na wale watu wakabebwa. Hicho mimi ndo ninachokifahamu.
Eneo hili ni la nani na aliyeuziwa ni nani?
Ili eneo hili la ndugu yetu anaitwa Kaisari. Na ili eneo hili alishalitoaga kwamba ili eneo hili ni eneo la makaburi ya familia ya bibi yao anaitwa Ngosilanga.
Naona kuna kaburi liko katikati ya chumba cha nyumba inayojengwa.
Haikuwepo msingi hapa, ilikuwa ni kiwanja tu. Kwa hiyo kiliuzwa hichi kiwanja ikiwa na makaburi.
Kwa aliyenunua ndo kazungushia uzio kwenye kazungushia nyumba kwenye kaburi.
Ndo kaizungushia nani uzio huu sasa mnayeona hapa eneo la makaburi.
Sasa kama ndugu, hili mmelichukuliaje kwanza?
Tunalichukulia ni kitu kibaya sana. Kitu kibaya sana, yani ni kwamba Ni kwamba kwa sababu serikali ilikuja haraka haraka, yule mtu angeumia sana.
Ni vijana wangapi walikuwa wanachimba kwanza hapa?
Yeye amejiamini vipi?
Walikuwa kama vijana watano ndio walikuwa kwenye shimo. Baada ya mimi kufika nikawakuta kwenye shimo, wakaanza kutoka na kupotea.
Labda wakati kabla ya kuchimba walifuata utaratibu wowote, kuleta barua, kuna nini, kila kitu kilifanyika?
Hakuna barua aina yoyote.
Na huu mwili ulikuwa ni wa nani hapa?
Mwili ni wa nani?
Huu mwili ni wa baba yetu mdogo.
Ni kutokana na msingi huu uliokuwa umejitokeza hapa wa kaburi ile ambalo lilikuwepo hapa. Kaburi kweli lilifukuliwa, na kufukuliwa kwa kaburi hili hatujui kwamba mustakabali umekuja kutokana na nini. Tumeona tu kwamba kaburi limefukuliwa tu, na baada ya kufukuliwa ina maana kwamba mnunuzi alinunua kaburi hili au sehemu hii na kuweza kuifanya nini kazi anayokuwa anaistahili yeye mwenyewe. Basi kifupi ni kwamba baada ya manunuzi, wala mimi sijajua kwamba kanunua huyo kijana. Mimi nilimshauri kwamba usinunue ile eneo mara takriban mara tatu, lakini yeye kutokana na yeye mwenyewe jinsi anavyokuwa anajielewa kama mwananchi, kama mimi ni mwananchi, kaamua kujinunulia tu na akafanya mambo yake alikuwa na hitajia yeye mwenyewe. Hivyo
Wakati unamshauri ulimwambia kwa nini
asinunue kwa sababu hii sehemu haina njia, lakini kwa sababu ya kiburi wake labda sijui au ujuaji wake au uelewa wake kaamua kufanya hivyo, vinginevyo sijui.
Utaratibu unapouziwa kiwanja kuna ile kusaini, kushoto unapakana na fulani, kulia unapakana na fulani, jirani yako fulani. Wakati mwingine wanasaidia tena kutia na saini pale.
Sijashirikishwa.
Okay.
Kwa wakati wa uuzaji ile eneo hujashirikishwa.
Sijashirikishwa.
wakati msingi unapanda kaburi liko ndani hujashiriki?
Naliona. Sasa mimi sihitaji, kwa sababu ni mtu ambaye amenunua eneo lake, anafanya vitu vyake, sina sababu ya kumuuliza unafanya nini. Lakini ushauri wa kumwambia kwamba hapa pana kaburi usifanye hivyo, hakuridhia, kaamua kufanya kama yeye.
Wakati wa ufukuaji ilikuwa ni muda gani na wewe haukusikia vishindo vyovyote?
Sikuwepo, nilikuwa nimeenda kwenye harakati zangu za dunia.
Waheshimiwa, ili tukio ni la babu letu. Huyu ni babu yetu aliyezikwa hapa kwa miaka 3 iliyopita. Tumesikitika sana baada ya kuambiwa ili tukio limetokea katika eneo hili, kwa sababu kama mimi ninaposemea, kama mimi, huyu ni babu ambayo tayari ameshalala kwa muda mrefu, alafu sasa hivi anakuja kuondolewa, sijajua tatizo ni nini. Kwa hiyo waheshimiwa, ndio hiyo mimi ninavyoelewa. Kaburi huwa hizi zina laana kwa kitu kilichotokea, kwa sababu babu kama huyu sehemu hii ilishabarikiwa, na baada ya kubarikiwa akazikwa, kashazikwa kwa heshima na taadhima. Sasa amekuja amefukuliwa baada bila utaratibu yoyote. Sasa ni kwamba wale wote wale ambao wameweza kumfufua, hizi ni laana ambao itawafata bila kutumia sheria yoyote. Ndio mheshimiwa.
Na aliyejenga nyumba na kaburi likawa ndani, yeye ana
Huyu pia aliyejenga eneo hili, hizo zote ni laana moja, kwa sababu huyu mwenyewe hadi kaja kununua eneo hili angefata sheria zinazotakiwa. Kuna sheria, tuna wazee, tuna mababu, wangefata hizi sheria, lakini inaonekana mbinu zilizotumika ni mbinu ambazo ni zile za njaa ambazo zimeweza kutumika, hii kitu ikaweza kutokea hapa tayari. Na mpaka sasa hivi kuanzia alivyofukua tayari hizo ni laana tayari, kwa sababu huyu babu alishalazwa, hana shida yoyote, alishapumzishwa. Sasa ukisha kuja kumwamsha aliyelala, na wewe utafanyaje? Utalala. Kwa hiyo wao watalala. Kwamba eneo hili huo jamaa alinunua sehemu hii, alinunua sehemu hii, lakini kwa kununua alitumia njia ambazo sio, hajafuata sheria. Na jana nilikuwa na mwenyekiti wa kitongoji, na yeye analaani vitendo kama hivi. Nilikuwa naye ofisini, analaani vitendo kama hivi. Nimefika ofisini, kitu wa kwanza ananiambia vipi, vitu gani vimefanyika katika mtaa wako? Nikamwambia mwenyekiti, kilichofanyika mimi sielewi. Lakini yeye bado analaani vitendo kama hivi. Sio vizuri na sio nzuri, na hakuna mtu anayekubali ya kwamba ni kitu kizuri kilichofanyika. Ni kitu kibaya sana kilichokifanyika. Huu mwili ni kwamba eneo hili lilishauzwa kwa muda mrefu. Manyamera ambao tunaita manyamera, ambao ni njaa njaa, ndio walichukua pesa hizi. Hata wenyewe familia walichopewa familia, mheshimiwa, walichukua kipato kidogo kuliko hao viongozi waliyechukua hii. Tunaelewa, na kuna aliye sign, kuna wazee ambao wamefanya vitu kama hivi, na wao wanaelewa mila na desturi.
Hawajatumia mila na desturi. Wale sio sahihi walichokifanya. Mwili huu walishachimba kaburi nyingine, iko hapo mtoni, sio mbali na hapa. Walitaka kuhamisha huu mwili wapeleke katika sehemu nyingine, nyumba nyingine. Maana yake laana kuna kule walichimba baada ya maskari kuja, walifukia, na hii pia lilifukiwa. Kwa hiyo bado laana inawakuta. Kwanza kabisa lile walilochimba wamefukia bila utaratibu, na hili pia walirudia bila utaratibu. Maana yake hizo zote ni laana.
Laana watakufa, watafanyaje?
Watafanyaje sasa?
Katika laana sijui kujua kwamba atakufa. Huwa laana huwa kuna laana ya kufa, kuna laana ya kuteseka. Kwa hiyo anaweza akawa anateseka.
Nani sasa aliyenunua?
Hao wote hao, haijalishi aliyenunua, haijalishi ambao alifanya saini kusaini hapa. Eneo hilo ni eneo la serikali. Maana yake iko maeneo ya ile mita 60 kutoka mtoni.
Nani ni mhusika wa eneo hilo kwa sasa?
Wahusika siwezi kujua ni nani, lakini mimi naelewa kaburi liko wapi. Iko kwenye mita zetu zile za 600.
Sasa unawaambia
Nani anayemiliki ile eneo kwa sasa?
Mita 60.
Naona kama ni la mgomba na
Anayemiliki mimi sitaki kusema jina, lakini najua kuna mmiliki.
Sasa unawaambiaje viongozi wenye njaa njaa uliowaita ambao wanauza maeneo ovyo ovyo
Nataka niwaambie, asante sana, nataka niwaambie viongozi wote hao
Ambao wanauza maeneo
wenye njaa njaa
wanayeuza maeneo yao, kama umeshauza eneo lako ukamaliza, usiingilie maeneo ya kaburi tena.
ambao ni watu gani?
Maeneo ya kaburi hayaingiliwi. Wale wazee waliolala pale nao sio kwamba wasikii, wanasikia na wanajua kinachoendelea.
Kuna tukio ambalo limetokea hapa la kaburi kufukuliwa. Tulipata taarifa, lakini wengine tulikuwa mbali. Baadaye tulishirikiana na familia ambao wanalalamika, tuliweza kupata mpango wa kuwaita, kupiga simu polisi. Polisi walikuja basi wakawachukua husika, mmoja naye wanaoshiriki katika kufukua pamoja na mmiliki wa eneo hili ambalo ndio amelinunua. Baada ya hapo basi wakaelekea polisi. Kwa hiyo kwa sasa jambo hili liko polisi. Changamoto na kitu ambacho kinasikitisha kidogo, tayari jengo lishaanza kujengwa na katikati ya jengo hilo, hiyo rumu kuna kaburi. Kaburi ambalo ukiuliza wahusika lina zaidi la miaka kati ya miaka 3 mpaka 4, ambalo tayari mwili wa mtu ulikuwa uko hapa. Kwa sijajua baina ya muuzaji na mnunuzi walikuwa na mkataba upi, makubaliano juu ya kaburi. Lakini kama kuna makubaliano basi labda kaburi lingekuwa limeondoka tayari. Baada ya hapo basi mmiliki akaanza kujenga. Kwa hiyo inaonekana ameanza kujenga, kaburi liko katikati. Sasa harakati za kufukua na kuanza kuhamisha mwili huu, kuhamisha maeneo mengine ambayo hatuyafahamu kwa sasa. Baadaye basi ndo watu wakalalamika, uongozi wa serikali ukaingilia, hatimaye polisi wakaja kutoa msaada, wakamchukua muhusika na wale vijana wanaochimba na nafikiri na muuzaji kama sikosei atakuwa wale tayari wako chini ya ulinzi. Labda niseme tu swala la kuhamisha kaburi si swala geni sana kwenye jamii. Huwa wanaweza kuhamisha, hata serikali huwa wanahamisha kaburi kupeleka eneo lingine. Lakini inaonekana jambo hili linafanyika tofauti na makubaliano ya pande zote mbili. Maana wahusika wa mwenye mwili hapa, lakini na mnunuzi pia na muuzaji. Kukawa kuna tofauti. Kwa hiyo kama boma kuna koo zetu na boma, kuna mzee wa ukoo na nani, taratibu zitafuata mpaka baadaye watapata kibali na ni maelekezo kutoka serikalini, wakikubaliana then basi wanaweza kuhamisha ule mwili na kufahamu maeneo gani upo. Lakini haya ofisi za kwetu kama ofisi ya mtendaji, ofisi ya mwenyekiti wa serikali, ofisi ya mtendaji wa kata, maana ya ofisi yangu, hatuna taarifa hiyo. Na pia ukiwauliza uongozi, maana ya uongozi wa ukoo, mzee wa ukoo na wengine wenye mwenyekiti wa ukoo hawana taarifa hiyo. Labda kitu cha kwanza kujenga tu kwanza ni makosa, hata kama sio kaburi. Eneo letu liko chini ya mamlaka mji mdogo wa Ngaramtoni. Kwa hiyo ili uweze kujenga lazima upate kibali kutoka halmashauri. Kwa hiyo huyu kwanza hajakidhi vigezo vya kujenga, lazima ungepata kibali, na atakayetoa kibali ni uongozi, watapata barua kutoka uongozi wa serikali ya kitongoji husika, hatimaye itakwenda halmashauri, atapewa kibali, watamtembelea ili waweze kuridhia. Kwanza wataangalia njia, lakini nyumba na nyumba zina umbali gani, njia ya jamii kupata. Sasa huyu hajafanya chochote, kwa hiyo kujenga tu kwanza ni makosa nje na kaburi lililoko sasa. Kwa hiyo yuko kinyume kabisa na utaratibu, amejenga kimakosa pamoja na kaburi.
Mimi hii dili bwana alinifuata, mimi ni fundi, na kwa kuwa mimi ni fundi na akanitafuta, tukaja mpaka hapa, nikaona eneo. Bwana, eneo linakuwaje hili eneo? Akaniambia nimeshaongea na watu hawa. Kabla sijaanza kujenga hapo, nitarudi nyuma kidogo. Akaniambia kuna eneo nataka nikanunue. Wapi?
Sehemu fulani. Tukaja. Tulifika hapa akaniambia sasa ni eneo hili. Nikamwambia mbona eneo ni dogo, kuna kitu fulani hapa? Akaniambia hiki itahamishwa na ambaye ni kaburi.
Ambacho ni nini?
Bwana, kama itakuwa ni kaburi hivyo itakuwaje? Akaniambia hii kaburi itakaa, tutaijengea, tutapitisha kule msingi, alafu baadaye kaburi tafanya mila na nini, itatolewa, itapelekwa sehemu nyingine.
Kwa kwambia ujengee kwa ndani.
Ikae kwa ndani hapa hapo.
Hapo kabla hajanunua.
Kabla hajanunua. Baadaye ndani ya siku kama tatu hivi akasema nimeshamaliza ile kitu. Baada ya wiki ndio akaniita. Mawe umeshaleta? Akasema naleta kesho. Kuja hapa nikakuta mawe yamesharundikwa hapa. Itakuwaje tunajenga mawe yako hapa katikati? Akaniambia mwanzie huku hivi hivi, tukajenga hivyo hivyo kama msingi unavyouona hivyo. Baadaye nikamwambia nilivyofika pale, nikamwambia sasa hapa tunapitaje kwenye kaburi hili? Akaniambia kaburi hili linabidi likae katikati, hakikisha lisikae nje. Nikamwambia hamna no. Kweli nikalitengeneza kama unavyoona msingi ulivyo. Baadaye akaniambia hii kaburi tunaichimba. Nikafika hapa, hapa kuna jiko, kuna na choo ambayo iko pale. Hapa kuna jiko kwenye kaburi hapa.
Ramani hiyo.
Ramani hiyo. Hapa kuna msingi mwingine ambao ukata chumba hii. Nikamwambia sasa itakataje wakati hapa ingelikuwa imeshakatwa kabla nani ijatolewa.
Kaburi.
Ikashindikana. Nikamwambia siwezi kuweka msingi hapa mpaka hii itolewe. Akaniambia hamna shida. Sasa baada ya kukaa akaniambia sasa njoo, nikaja. Akaniambia sasa hii kaburi nimeshapeleka mbuzi, nimeshapeleka nini. Kwa hiyo sasa cha kufanya ndani ya siku mbili tatu tutakuwa tumetoa kaburi. Basi ndio maelezo aliyonipa mimi nayo yajua kwamba bwana alisema watu ambao walimuuzia kiwanja kaburi wanahamisha, sisi tunaendelea na kujenga. Ndio kitu ambacho nakifahamu zaidi ya hapo, ambacho kitaalamu ilikuwa inabidi ihamishwe kaburi, lakini kutokana na maelezo wale wahusika wakasema hii hata ukiendelea na msingi haina shida, wakati nyumba haijaanza kupangwa hii nani kaburi itakuwa imehamishwa kabla ya kupandisha tofali.
Na kitaalamu wewe uliona kuna shida au hakuna shida? Kitaalamu ukiacha maelezo yao.
Maelezo yao niliona kuna shida kwa sababu utapandishaje nyumba alafu kaburi itolewe? Lakini kutokana na maelezo yao,
Na wewe unataka pesa?
sio nataka pesa, ni ajira nimepata, kwa sababu mimi sio ajira ya kutoa kaburi, mimi ni kujenga msingi na kuondoka.
Mwisho kabisa sasa, kwa hichi ambacho kimetokea hapa, labda mlitarajia kwamba zoezi hili lingechelewa kiasi kwamba watu wakute hivi kwamba msingi umekamilika alafu kaburi bado halijahama?
Hapana, sikutegemea, ila tu kutokana na maelezo yaliyokuwepo ndio maana ilijengwa msingi. Tofali zingelikuwa zimeshapanda, lakini kutokana na tatizo hilo ndio maana nikamwambia siwezi kupandisha tofali mpaka hii kitu ifanyeje, ihame. Na ndio akasema stop kwanza, mimi ndani ya wiki nitakuwa nimemaliza hii jambo. Baada ya hiyo wiki kuja kumaliza hilo jambo ndio kaleta.
Na wewe kwa nini uliweka mgomo? Kwa nini ulitia ngumu?
Kwa sababu kikwetu sijawahi kuona nyumbani wanajenga kaburi hapo ndani, na ndio nilishangaa nikaona nitajengaje kaburi ikiwa ndani na nyumba ikipanda kaburi itahamaje? Kwa hiyo ndio maana nikasema hapana, hebu ngoja kwanza tulia tuone kwamba hii kaburi imetoka. Ndio akanipa wiki ili kaburi ihame ndio niendelee kujenga
Katika uhalisia pale wakichimba wanaweza wakaathiri kwa namna yoyote namna ambavyo umejenga msingi huo?
msingi. Hapana, hakuna wasili yote, kwa sababu kutoka pale niliacha sentimita 20 kwa kwenda kule, kutoka kwenye msingi ulikoanza kuja huku kuja kwenye kaburi, ina maana niliacha sentimita 20, ambayo sentimita 20 ina maana msingi umeenda kule, haujaja huku.
Uliweka
Hata asili yake ina maana hata walivyochimba sio kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa imeshachimbwa, lakini baada ya watu wale wahusika kuja wakaona hii kitu si haifai, kwa hiyo ikarudishiwa udongo. Umeshaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho msingi usingekuwa na hasari, kwa sababu kutokana na nilivyoujenga kwa kutokea kwa kule, kwa sababu umeunganika na msingi wa mzee yule.
Na wakati unachimba ule msingi wa awali haukuhofia ungekutana na mifupa labda ya marehemu mwili?
Hapana, kwa sababu nilichimba, kwa sababu maelezo yake Unajua unavyofanya kazi unafuata maelezo ya tajiri. Bwana, nataka moja mbili tatu, nataka mbili tatu, nataka mbili tatu.